Karibu sana katika sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri itwayo Vazi Jeupe. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson J. Kiimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 012561, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii na nyinginezo nyingi kutoka hapa Simulizi Mix unaweza kuzipata kwa kupakua application yetu mpya ya Simulizi Mix. Kama unayo ya zamani, basi futa ile na kisha pakua hii mpya ya kisasa. Sehemu ya 14, kama unakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo tulikuwa pale hotelini. Nilikuwa nimeambiwa niende nikaoge na nikirudi ndio nitaruhusiwa kuwasha taa. Je, alikuwa kweli ni mpenzi wangu Ana au alikuwa ni nani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana sana katika sehemu hii ya 15. Sikuwa mbishi kabisa, sikuwa mbishi kabisa, na nikashindwa kabisa kuelewa kwa nini sikuwa mbishi. Yule mwanamke kila alichokuwa ananiambia nilifanya, na cha kushangaza zaidi sikuwa namuona wala sikumfahamu kabisa alikuwa ni nani, lakini nikajikuta nafanya kila kitu alichokuwa anazungumza. Nikatoka kitandani huko nikipapasa papasa kitanda ili nisije kuanguka, kwa maana kulikuwa na giza sana mle ndani. Nikashuka na kisha kuingia bafuni, nikawasha taa ya bafuni ili niweze kuoga. Lakini nilipotazama chini nikakuta damu nyingi sana zimejaa chini ya ile sakafu ya bafuni. Nikashangaa sana kuona hali kama ile. Nikajitazama mwili wangu wote kuona kama nilikuwa na jeraha, lakini hapana, sikuwa na jeraha lolote lililokuwa linatoa damu. Dakika nikaanza kuogopa. Nikafungua koki ya maji ya bomba la mvua. Lengo ilikuwa nitoe zile damu zote pale chini ili nipate ujasiri wa kuoga, kwa maana nilikuwa nahisi tu huyo mwanamke ndio atakuwa ameacha zile damu pale chini. Nilipoligusa lile bomba la maji lilifungue maji, na hapo ndipo kitimtimu kilianza kutokea. Damu zilikuwa zikivuja badala ya maji. Ilikuwa ni bomba la damu na sio bomba la maji. Nikatoka bafuni mbio mbio kufika chumbani nikiwa uchi wa mnyama. Nikakutana na mwanamke mzuri sana, lakini umbo lake lilikuwa ni sawa kabisa na mpenzi wangu Ana. Sikumuona sura yake kwa sababu wakati namtazama alikuwa amegeuka, kwa hivyo nilikuwa nikimuona upande wake wa nyuma tu. Sikuwa nimemuona sura yake. Na hapo nikajisemea kwamba huyo mwanamke ndio surprise yake. Na hapo nikajisemea kwamba huyo mwanamke ndio surprise zake hizi jamani. Licha ya vile sikuweza kabisa kumuona usoni mwake kuwa ni yeye kweli au la, lakini sikuwa na mashaka kabisa juu yake. Niliamini tu atakuwa ni mpenzi wangu Ana. Na nikaweka zile damu pale chini. Na kwa nini bomba linatoa damu badala ya maji? Nikaweza kumuuliza yule dada. Niliweza kumuuliza. Nilimuuliza vile, lakini akasema kwamba hajui, na huenda nilikuwa na mawenge tu hadi nikashindwa kutazama vizuri. Nilikataa kabisa jambo lile. Sikuamini chochote juu ya mazungumzo yake, lakini mpaka saa ile bado nilikuwa nashindwa kabisa kuelewa ni kwa nini kile alichokuwa akisema yule mwanamke sikuweza kabisa kuweka kipingamizi chochote. Nilikuwa nakubali tu kile alichokuwa anazungumza, hali ya kuwa bado sijaamini kama kweli alikuwa ni mpenzi wangu Ana, licha ya sauti na mgugu kufanana. Na akaniambia nimeona vibaya, huenda akili yangu ilikuwa na mawazo mengi mno. Akanisihi nirudi bafuni upya, lakini nikikutana na ile hali basi nirudi kumweleza kila kitu kinachoendelea. Nikarudi bafuni kweli, na ndipo nikajiona mjinga kwa kile nilichokuwa nimekiona. Bafuni kulikuwa ni safi, wala hakukuwa na tone lolote la damu. Nikafungulia bomba, ilitoka maji na sio damu ya awali. Jambo lile likanifanya kucheka sana na kujiona mjinga. Nikakumbuka mauzauza ya miaka kadhaa iliyopita, nikafananisha na lile tukio, lakini nikaamini mauzauza hakuna tena, kwa sababu wale waliokuwa wakinitesa tayari walikuwa wameshatoweka. Yaani huyu mwanamke, hii surprise alionifanyia hii hatari sana. Mbona leo nimekamatika? Ile mpenzi wangu ananipenda sana, lakini leo nitampa dozi mwenyewe, atapenda bure. Nikajisemea mwenyewe kimoyomoyo, huku nikiweka nia ya kutaka kumkomoa kabisa mpenzi wangu. Nikaoga upesi upesi, na baada ya kumaliza kuoga nikatoka na kwenda chumbani. Nilikuta taa chumbani imezimwa tena. Nikamwambia awashe, lakini alikataa. Akaniambia nivae taulo na kisha tulale.
Sikumpinga kwa jambo lile. Akilini mwangu nikagundua kwamba yule mwanamke alikuwa na aibu kubwa sana juu yangu. Mawazo yangu yote yakanipeleka kwamba yule alikuwa ni mpenzi wangu, lakini pia mawazo mengine yalikuwa yakikataa kusema kwamba hakuwa mpenzi wangu. Japo nikatengeneza upinzani katika moyo. Moyo ukafanya machaguzi makubwa kabisa na kuamini 100% kwamba yule alikuwa ni mpenzi wangu. Kwanza aibu alizokuwa nazo, lakini pia jina langu alilivyokuwa akiliita, maneno yake aliyokuwa akisema, na hapo ndipo nikaamini fika kwamba yule ni mpenzi wangu na mke wangu mtarajiwa. Nikapata ujasiri wa kumshika sehemu kadhaa za mwili wake. Alifurahi sana na kuniambia kwamba ndio jambo alilokuwa akilihitaji kutoka kwangu. Na wakati ule taa ilikuwa imezimwa kabisa na kutaka niwashe kwa sababu ya aibu alizokuwa nazo juu yangu. Nikazidi kumleta kwenye utamu wa kimapenzi. Sauti yake ya mahaba ilikuwa ni nzuri sana, iliyonipa hamasa ya kuendeleza jambo lile. Nikazidi kumwandaa, lakini Mungu ni Mungu tu, hata iweje atabaki kuwa Mungu muda wote. Nilipokuwa kwenye purukushani za kumwandaa kimapenzi, nikajikuta na ukaribia ule waya wa switch ya taa ambao ilikuwa pale kitandani. Mwishowe nikaiwasha ile switch na mambo yote yakawa hadharani. Nikajikuta napiga kelele kubwa kwa kile nilichokuwa nimekiona. Yule mwanamke alitisha kumtazama. Uso wake ulikuwa na mavidonda kila mahali. Mwili wake ulikuwa umechakaa sana. Sehemu zake za siri ndio kabisa zilikuwa zinaogopesha kuangalia. Sura yake haikuwa ngeni kwangu licha ya kuchakaa, lakini niliweza kumfahamu vyema tu. Alikuwa ni jini Sharifa aliyekuwa ananipigania kwa nguvu zote ile majini mabaya yasinidhuru. Alikasirika sana, akaniforce nifanye naye mapenzi, lakini ilikuwa na maana kubwa zaidi kusema vile. Nilipotazama eneo lake la starehe, yalikuweza kunivutia hata kidogo. Kitanda kizima kilikuwa na damu tu. Kitanda kizima kilikuwa kimejaa damu, na sio kitanda tu, hata mwili wangu pia nao ulikuwa na damu pia. Sehemu zake za siri kulikuwa kunatoka usaha mzito sana. Sehemu zake za siri zilikuwa zinatoka usaha mzito sana, ambao hata binadamu pia hawezi kuwa na usaha wa namna ile. Kiufupi ilikuwa naanza kuoza. Akanilazimisha sana nifanye naye mapenzi, lakini sikuweza kabisa kukubaliana naye. Sikuweza, na nikajiona niko katika hatari kubwa sana. Akaanza kunifuata pale nilipokuwa. Mwili wake haukupendeza kabisa kuutazama, hata kama ingekuwa ni wewe ndugu msikilizaji, ni lazima ungetoka mbio na usingeendelea kabisa kumtazama. Nikapiga mahesabu namna ya kuondoka pale chumbani. Nikaangalia mlango ulivyo, ulikuwa umefungwa tena na kufuri kabisa. Nguo zangu zote zilikuwa mbali kabisa na pale ambapo nilikuwepo. Wakati ule Sharifa alikuwa akinifuata tu, huku usaha wake ukiendelea kuvuja kutoka kwenye sehemu zake za siri. Nikapinga kabisa kukubali, huku yeye akizidi kunisihi nikubali, kwa maana alidai kwamba kufanya vile basi nitakuwa nimemsaidia kurudi kwenye hali yake ya kawaida na kuwa na mwili mzuri ili asiendelee kuoza. Mimi ndio nilikuwa natakiwa kufanya naye mapenzi. Bila mimi basi ataendelea kuoza na mdogo mdogo angeweza kufa kabisa. Aliniomba sana, lakini mimi niliogopa kufanya jambo lile. Sikatai, ni kweli alinisaidia sana kutoka kwenye mikono mibaya hadi kuwa huru namna ile. Alikuwa amenipigania sana jini Sharifa. Aliumia sana kwa ajili yangu, lakini yeye alikuwa ni jini, mimi ni binadamu. Sasa nikafanya naye mapenzi kwa hali ile aliyokuwa nayo, unafikiria mimi ningekuwa katika hali gani? Nilishindwa kabisa kufanya maamuzi kwake. Badala yake ikawa purukushani tu mle ndani. Akanifuata huko na mimi nikiwa nakimbia huku akija huku naenda kule. Sikujua kabisa kama nilikuwa nazidi kumkera au la. Alikuwa anazidi kupandisha hasira juu yangu. Kijana, sasa umekuwa msumbufu kufanya mapenzi na mimi hutaki kabisa. Basi siwezi kukuacha kabisa ukiwa hai hata kidogo. Najua kifo chako ni sawa na kifo changu pia, kwa maana utakapokufa na mimi pia nitakufa. Wewe ndio dawa ya kunifanya mimi nirudishe mwili wangu na afya yangu upya kama zamani. Lakini mnaonekana binadamu mkisaidiwa hamtaki kabisa kuwasaidia wanaowasaidia. Sasa bora tufe wote kwa hizo roho mbaya zenu. Alizungumza vile, alicheka kicheko cha kutisha sana huku akitaka kunitoa uhai wangu kama alivyosema mwenyewe. Jifunze, sio kila msaada unaopewa basi uchukulie kawaida. Kuna mambo mengine ni hatari sana.
Watu wanakusaidia ili hata wakiwa wanahitaji msaada kutoka kwako, hata kama ni mzito vipi, watahitaji kusaidiwa. Kuwa makini pindi unaposaidia au hata kusaidiwa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Kilichoendelea mimi na wewe tujui. Cha kufanya tukutane katika sehemu ya mwisho ndani ya Vazi Jeupe.